Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Msije mkashangaa mbona nimepotea. Niliwaambia kwamba kila siku huwa naenda check up ya mgongo. So nilienda nikatoka pale nikiwa naumwa zaidi, nikaamua kulala 5 PM ndio nimeweza kugutuka, 5:30 ndio nimeweza kugutuka. Nimeona sasa ni heri tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, hata kana kwamba ninaumwa. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kujitolea kunichangia ili niweze kupata matibabu. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, kwani ni nini ambacho kiliweza kukukula? Ni ugonjwa gani hiyo ambao uliweza kukupata unaomba uweze kuchangiwa? Nimewaambia miezi mitatu sasa, ukiangalia vizuri unaweza ukaona kwamba nimeweza kupunguza kuzungumza na nyinyi. Kwa nini? Niliweza kupata ugonjwa wa mgongo mahala ambapo disc zilibulge. Kipindi ambapo hizi disc ziliweza kubulge, zinahitaji matibabu ya dharura, kwa sababu nikiacha hivyo nerves zitakuwa affected na nitapoteza kitu ambacho kinaitwa ufahamu. Nitapoteza kuongea, nitapoteza kufikiria, nitapoteza kuona pamoja na mambo mengine. Kwa hivyo nikaweza kuomba msaada ili niweze kupata matibabu, na ninashukuru kwa wale wote ambao mnazidi kuchangia kitu kidogo, iwe 30, iwe 50, iwe 100, iwe 200, iwe 500, iwe 1000 au 10,000 kwenda mbele. Karibu tusonge mbele, tafadhali tuendelee kusaidiana. Karibu ni wapashe. Wapenzi watazamaji, kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa hapa na zinanichekesha. Ninaambiwa kwamba wabunge wa Mlima Kenya ambao wanaegemea upande wa Kenya Kwanza, upande wa Rais William Ruto, wanalia kupitia changamoto tele kipindi ambapo wanatembea eneo la Mlima Kenya. Sote tunajua kwamba eneo la Mlima Kenya sio eneo la Mlima Kenya peke yake, hapa nchini kote tuko na mirengo miwili, mrengo wa serikali na mrengo wa upinzani. So hawa wa serikali, wabunge wa serikali kutoka eneo la Mlima Kenya wanalia, wanapitia changamoto tele kipindi ambapo wako sehemu zile. Kwa nini wanapitia changamoto tele? So idadi imeweza kutolewa ya wabunge hawa ambao wanasema kwamba wanalia. Tunaelezwa kwamba zaidi ya wabunge 40 ambao wameweza kukuamilia Rais Ruto, kwa sababu kuna wenye wameweza kuhama kutoka kwa serikali ya Bwana Ruto, wameingia upande wa Gachagua ili waweze kuokoa meli ya siasa zao, na kuna wale ambao wameweza kukwama upande wa Rais Ruto kama akina Kimani Ichung'wah, kama vile Eric Wamumbi, Sabina Chege pamoja na wengine. So hawa ambao wanakuamilia upande wa Rais Ruto zaidi ya 40, wanasema kwamba kuna makosa ambayo yanafanywa na viongozi ambao ni wa karibu sana na Rais William Samoei Arap Ruto. Makosa haya yanawakalia vigumu kuendelea kumuuza Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Makosa haya ambayo yanafanywa na viongozi ambao wako karibu na Rais Ruto yanafanya wao kuweza kupitia changamoto tele kipindi ambapo wanajaribu kuwatongoza wana Mlima Kenya kuweza kumchagua Rais William Ruto kwa duru ya pili mwaka 2027. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kutokana na taarifa ambazo viongozi hawa wa kikundi cha Kenya Kwanza kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kuachilia taarifa, wameweza kutoa sababu ambazo zinafanya wao kupitia wakati mgumu.
kipindi ambapo wanamuuza Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Bila shaka katika kanda hii ninaomba tuweze kuangazia ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kutolewa na wabunge hawa zaidi ya 40 wakiongozwa na Mwangi Kiunjuri, Kimani Ichung'wah, Eric Wamumbi, Sabina Chege pamoja na wabunge wengine kutoka eneo la Mlima Kenya, mahala ambapo wanasema kwamba imewakalia vigumu na inazidi kuwakalia vigumu kuweza kuwatongoza wana Mlima Kenya kumpigia Rais William Ruto kura 2027 ama kumchagua tena Rais William Ruto kura ama kumchagua tena mwaka 2027. Kabla sijaweza kuwaambia hayo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media ambacho ni kituo ambacho kinakuzwa kwa lugha ya Kiswahili. By the way, nimeweza kuona hata mwalimu wangu wa Kiswahili wa sekondari yuko hapa. Mimi nimeshtukia ameweza kunitumia hela za kuweza kuchanga na kuchangisha na zile ambazo mashabiki wangu wote wananitumia ili niweze kutibiwa. Mwalimu wangu wa Kiswahili unajijua, uliweza kunilea vizuri, unaona naendeleza Kiswahili chako ambacho uliweza kunifunza. Bila shaka wewe ni mtu wa maana sana mwalimu wangu Bwana John, uweze kubarikiwa kwa kuendelea kukua shabiki wetu. Unaona Kiswahili chako bado sijaweza kukisahau, ninakiendeleza mbele kwa sababu ndicho Kiswahili ambacho ama ndiyo lugha ambayo Wakenya wameweza kupenda zaidi. Unasema kwamba Mr. Eagle Ezra, hata kama wewe ni mgonjwa, tunaelewa jinsi ambavyo unatueleza siasa kwa lugha ya Kiswahili, hatupendi kimombo sana. Kwa hivyo mimi ninawaomba msubscribe, kwa sababu mkisubscribe hiyo ni njia moja ya kuendelea kujenga kituo chetu, tuendelee kukaa familia kubwa. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya wabunge hawa zaidi ya 40 kusema kwamba wanakuwa na wakati mgumu kumuuza Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya na kuweza kuwatongoza wana Mlima Kenya kumchagua Rais William Ruto kwa duru ya pili mwaka 2027. Sababu ya kwanza, wabunge hawa wanasema hivi, reckless public statements ndizo zinafanya from leaders who are allied to President Ruto, from leaders who are in Kenya Kwanza a coalition is making them to have difficulties in selling President Ruto in Mount Kenya. Yaani kuna kauli za kiholela ambazo zinatolewa na viongozi kutoka ndani ya muungano wa Kenya Kwanza zinafanya wao kukuwa na wakati mgumu kuweza kumuuza Rais William Ruto. Hebu niambie sasa, kauli kama hii ambayo iliweza kutolewa na mbunge mmoja kutoka eneo la Coast kwamba watamchagua Rais Ruto hata kana kwamba kura hazitaweza kutosha, watamuibia aweze kurudi kwenye kiti cha urais. Oscar Sudi, Samson Cherargei na wao kipindi kimoja waliweza kusikika wakisema hivi, wako macho kuhakikisha kwamba upinzani hauwezi ukashinda. Kama William Ruto kura hazitaweza kutosha, wataongezea. So hizo reckless statements, yaani kauli za kiholela, kauli ambazo zinatolewa na hawa viongozi zinafanya viongozi hawa, wabunge hawa, maseneta hawa kutoka eneo la Mlima Kenya kukuwa na wakati mgumu kipindi ambapo wanamuuza Rais Ruto, kwa sababu wakijaribu kumuuza Rais Ruto eneo la Mlima Kenya, wananchi wanasema hivi, endo mwambie aibe. Sisi tupigie kiongozi wetu, yeye aibe, tuone ni nani ambaye ataibuka mshindi. Wacha kutuambia kwamba tumpigie William Ruto kura. Tunataka aibe, sisi tupigie mtu mwingine kura, alafu tuone ni nani ambaye ataibuka mshindi. Pamoja na kauli zingine ambazo zinatolewa, sijui za mauaji. William Ruto anasema kwamba piga wao, piga Gen Z risasi kwenye miguu, alafu unapata kwamba Kipchumba Murkomen anaambia polisi kwamba Piga mwananchi yeyote risasi mwenye atakaribia kituo cha polisi. So those are the reckless statements. Kauli za kiholela ambazo zinatolewa ndizo zinachangia wabunge hawa kuweza kukuwa na wakati mgumu wa kuweza kumuuza Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Ethnic slurs, yani mwendelezo wa siasa za ukabila zinafanya wale viongozi ambao ama yani mwendelezo wa kauli za mwendelezo wa siasa za kuchochea ukabila katika taifa letu la Kenya zinachangia Rais William Ruto kutouzika eneo la Mlima Kenya, mahala ambapo unapata kwamba viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Bwana Ruto wanasema kwamba wataenda kuleta kitu ambacho kinaitwa viongozi wataenda kuleta makabila mengine zaidi ndani ya serikali. Wataenda kukuambia makabila mengine yaweza kumpigia William Ruto ili waweze kutenga Mlima Kenya. So 46 against 1, hiyo ni ukabila. Unapata kwamba William Ruto anawafuta kazi viongozi wengine kutoka kwa makabila mengine, anaacha makabila mengine. Ama unakuta kwamba Rais Ruto anafuta watu kazi kutoka kabila moja peke yake. Ama Rais Ruto anachagua viongozi moso, tuseme for example Kalenjins kwenye kazi nyingi za serikali kuliko wengine. So those are the ethnic slurs unapata kwamba zinachangia Rais Ruto kutofanya nini? Uzika upande wa Mlima Kenya. Kitu kingine wanasema ni inflammatory remarks about the 2027 election. Unajua kipindi ambapo wanasema inflammatory remarks, unakuta kwamba ni kauli ambazo zinatolewa maybe kuweza kuchochea kitu ambacho kinaitwa maybe utengano fulani. Inflammatory remarks unakuta kwamba ni kauli ambazo zimeweza kutolewa maybe kuweza kupima hasira za Wakenya, maybe kuweza kueneza chuki fulani katika taifa letu la Kenya. Mfano wa inflammatory remarks, yani kauli ambazo zinataka kuleta chuki fulani katika taifa letu la Kenya. Juzi uliona kipindi cha maandamano, kauli fulani zikiendelezwa na bloggers wa serikali kwamba Wakikuyu ndio wanaandamana peke yake. Those are inflammatory remarks. Na mostly unapata kwamba ni viongozi ambao wako ndani ya serikali wanazungumza vitu kama hizi. Sasa zile kauli unapata kwamba zinataka kuendeleza chuki, hate. Zile kauli unapata kwamba zinataka kupima hasira za kabila fulani. Inflammatory remarks. Viongozi hao wanasema kwamba zinachochea wao kukuwa na wakati mgumu kumuuza William Ruto eneo la Mlima Kenya. Number 4, unequal empowerment programs. Nanielewa? Unequal distribution of empowerment programs. Unajua empowerment programs ni haya mambo ambayo waliweza kuleta. Unapata kwamba viongozi wa serikali leo hii wako Kitui wanachangisha hela kidogo hela kidogo tu kwamba wana sponsor kina mama mboga, vijana wa bodaboda. Unapata kwamba Kindiki yuko Kitui ameweza kutoa shilingi milioni 2, rais ameweza kutoa shilingi milioni 4, eti kwamba wanachangia ili kuweza kuhakikisha kwamba mama mboga wanakuzwa, vijana wa bodaboda wanakuzwa. So viongozi hawa wa Mlima Kenya wanalalama kwamba kuna sehemu zingine ambazo hazipati kile ambacho maeneo mengine yanapata. Mfano, unapata kwamba viongozi wa serikali wakiwa eneo la mlima, wakiwa eneo la Rift Valley, unakuta kwamba some projects zinapelekwa pale. Mfano, mliweza kuona kipindi ambapo Oscar Sudi alikuwa na economic empowerment katika eneo bunge lake la Kapseret. Aliweza kununulia vijana magari, akaweza kununulia vijana mapikipiki baada ya kuweza kuwaweka kwenye vikundi, akaweza kununua mitungi akapea wananchi, akaweza kupea wananchi visiagi vya kuweza kusaga unga pamoja na mambo mengine ya kuweza kuendeleza jamii. Lakini sasa unapata kwamba viongozi hawa wa serikali wakiwa eneo la Mlima Kenya wanapea wananchi maharagwe pamoja na toroko. So unapata kwamba sehemu fulani kipindi cha economic empowerment wanapewa maendeleo, sehemu zingine kipindi cha economic empowerment wanapewa vitu ambavyo ni kidogo. So unapata kwamba wameanza kulalama. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So that is what they call an equal distribution of economic empowerment programs. Na viongozi hao wa Mlima Kenya tena wanalia eti kwamba failure to contain Rigathi Gachagua as a factor fueling growing resentment in the region. Yani viongozi hao wa Mlima Kenya ambao ni zaidi ya 40, zaidi ya 40, wanasema kwamba serikali imeweza kushindwa kumshinda Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. So kwa sababu wameweza kushindwa kumnyamazisha na kupunguza umaarufu wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, kile kitendo kinazidi kuwapea wabunge wa Mlima Kenya wakati mgumu ambao wameweza kupewa jukumu la kumuuza Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, kupata wakati mgumu kuwapembeleza wananchi wa eneo la Mlima Kenya kumpigia Rais William Ruto kura ifikapo mwaka 2027, kipindi ambapo atakuwa anatafuta duru ya pili ya uongozi. So kile kitendo ambacho serikali imeweza kushindwa kumnyamazisha Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya kimeweza kufanya wao kushindwa kufanya nini? Kushindwa kuendelea kumuuza Rais William Ruto. Na mwisho kabisa wabunge hao wameweza kutoa kauli ambazo wanasema hivi: under the auspices of the Mount Kenya Parliamentary Caucus, the lawmaker lamented that unsolved issues are making it impossible to rally pro-government support in the region. Unakuta kwamba kuna mambo ambayo hayajaweza kutatuliwa eneo la Mlima Kenya. Mfano, kipindi cha kampeni Rais Ruto aliweza kuwaeleza wananchi kwamba kuna wananchi ambao waliweza kuhamishwa. Aliweza kuahidi wananchi kwamba kuna wale wananchi ambao waliweza kuhamishwa mahala ambapo serikali ilikuwa inajenga mabwawa, dams, kuwa watakuja kupewa riba, watakuja kupewa compensation. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hadi wa leo hao wananchi hawajawahi pewa compensation. So bado serikali haijaweza kutatua matatizo kama hayo. Serikali haijaweza kutatua matatizo ya ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Unanielewa? Unapata kwamba serikali inazidi kuongeza bei ya mafuta. So kile kitendo cha kuweza kuongeza bei ya mafuta kimeweza kufanya wabunge hawa kukuwa na wakati mgumu kuweza kumuuza Rais William Ruto, kwa sababu kipindi cha kampeni za mwaka 2022 aliweza kuahidi wananchi kwamba atapunguza bei ya mafuta. So wabunge hao wakienda eneo la Mlima Kenya kuweza kumuuza Rais Ruto, wananchi wanawaambia kwamba kipindi cha kampeni aliweza kutuambia kwamba atapunguza bei ya mafuta, lakini sasa hivi tunazidi kuona ongezeko la bei ya mafuta. Ni kitu gani hichi ambacho mtatudanganya eti kwamba hapo mbeleni atakuja kupunguza bei ya mafuta tena eti akichukua duru ya pili? Vile vile vijana hawajaweza kupewa kazi, unsolved issues. Vijana waliweza kuahidiwa kwamba zaidi ya vijana milioni 4 watapewa kazi, lakini vijana hao hawajaweza kupewa kazi. Wengine wamehitimu kutoka vyuo vikuu, kutoka colleges mbalimbali, lakini hawajaweza kupewa kazi na serikali. Unahitaji wananchi waweze kutulia kipindi ambapo wabunge wataenda kumuuza Rais William Ruto, kwa sababu wakimuuza Rais Ruto, wananchi watawaambia bwana, hakuna kitu ambacho mnatuambia hapa. Vijana wetu wamesoma, vijana wetu tumeuza mashamba, tumeuza ng'ombe, tumewapeleka shuleni, lakini wako nje hawana kazi. Huyo mtu mwenye mnatuambia tumchague kwa duru ya pili, hatumchagui. Hiyo ndio sababu ambayo inafanya hao wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya kusema kwamba wanapatwa na wakati mgumu kuweza kumuuza Rais William Ruto. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Nina imani kwamba nimeweza kueleza kadiri ya uwezo wangu kwa lugha ya Kiswahili, tumeweza kuelewana. Mimi ninaona hawa wabunge zaidi ya 40 ambao wanalia kwamba wameshindwa na wakati, yani wamekuwa na wakati mgumu kuweza kumuuza Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, hawataweza kusalia ndani ya serikali. Pia na wao wanataka waweze kuendeleza siasa zao. Watahama kutoka kwa serikali, wataingia upande wa Mnyoro, wa Mnyoro, upende usipende. Maybe mtu wa mwisho kuja kusalia ndani ya serikali atakuwa Kimani Ichung'wah, lakini wengine watahama. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless everyone who is watching me. Asanteni sana.